Wakenya waliofika katika maonyesho ya KICC kutafuta bidhaa muhimu za kibiashara wamelalamikia gharama ya juu ya bidhaa hizo na kusema kwamba ipo haja ya serikali kuangazia maslahi ya wafanyakazi huku wakifanya hima kukuza uchumi wa taifa. Kulingana na baadhi ya bei ya juu ya bidhaa hizo, basi huenda zikachochea gharama ya juu ya ushuru ambao unatozwa. Hali hiyo huwa basi inakisiwa kwamba huenda ikafanya sekta ya biashara nchini kukumbwa na changamoto za kila aina. Aidha, wameitaka Wizara ya Biashara nchini kutafuta mbinu mwafaka ili kuboresha mazingira ya biashara na kuwavutia wawekezaji zaidi. Maonyesho hayo ya siku 3 yaliwaleta pamoja wafanyabiashara mbalimbali ili kupanua soko la bidhaa za kila aina kote ulimwenguni.
The pricings are friendly, but you have to incur the cost of the imports. Kenya wants to make money out of it as well, so the tax element, we would wish to say that if it's reduced, many people would access the items.
Many of our visitors, they talk about buying capacity. They were not because of economical problem. So if the taxation could have been good, they could have reduced the price so that we get more customers and more buyers.
What is making us to have high prices for our products is the cost of importation, that is taxation, and also freight charges, because these raw materials, some we get from China, some we get from India, some even from Europe, but the cost of shipping has gone up.